Kwa mzalendo.
Hakuna uzalendo. Na nataka nikwambie kitu kimoja, nenda kawaambie ili wajue kwamba sisi ni bora zaidi yao. Tunataka waende wakashinde sasa ugenini, kwa sababu sisi tulishinda ugenini fainali.
Kuna tetesi ambazo unasikia kwamba wanasema tarehe 16 vipi?
Tarehe 16 ya nini?
Tarehe 16 mnaenda mwendi?
Tarehe 15 ilipangwa.
Na tarehe 15 mnaenda mwendi?
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Tarehe 15, tarehe yoyote sisi hatutashiriki mchezo wowote na Simba, kwa sababu nataka nikwambie kitu kimoja, kitu ambacho kimeshangaza sana. Na ili watu wa mpira mlifuatilie, msikilize, muone kwamba hawa watu walihusika kwa kiasi gani. Klabu ya Simba walisema hawatashiriki mchezo wa namba 184 mpaka pale wale watu ambao wamewazuia wao wachukuliwe hatua za kisheria, si ndio? Lakini mwenyekiti Mangungu Ngungu Boy amejitokeza hadharani akasema tuko tayari kushiriki huu mchezo mahala popote, eneo lolote tutakalokuwa tumepangiwa. Tunawauliza, je, wale watuhumiwa wenu wamechukuliwa hatua za kisheria? Na kama hawajachukuliwa hatua za kisheria, hamuoni kwamba nyinyi ni watuhumiwa namba moja? Kwa sababu sheria inasema unatakiwa utoe taarifa kwa mwenyeji wako ili akuandalie maandalizi ya kikanuni. Sawa? Hata nyumbani kwako hawezi kuja mgeni hivi hivi kurupu, huyo ni mvamizi. Kwa hiyo Simba ni mtuhumiwa namba moja kwenye ile kesi. Simba hakutoa taarifa, kwa hiyo alienda kuvuruga tu. Huyo alienda kimpango mkakati. Kwa hiyo Simba ndo mtuhumiwa namba moja kwenye hii kesi, ndio maana anautaka sasa.